Kwa majina yangu naitwa Alex Wambi, ni mkuu wa kitengo cha mauzo upande wa bara wa Oryx Gas. Tupo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane mkoani Dodoma, ambapo ndipo tunaazimisha ya kitaifa kwa nchi nzima. Nasi kama Oryx tumeshiriki kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata nishati safi ya kupikia. Kama ilivyo sasa hivi ni kampeni ya nchi. Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania ndiye amebeba kampeni hii, nasi tunaendelea kuunga mkono kuhakikisha tuko hapa na kuwasogezea huduma wateja pamoja na watumiaji ambao ni Watanzania wenzetu.
Mnaunga juhudi za serikali mkono katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanatoka kwenye matumizi ya nishati chafu na kwenda kwenye matumizi ya nishati safi. Sasa nyinyi kama Oryx katika msimu wa Nane Nane ambapo tumeona Watanzania wengi wamehudhuria kutembelea banda lenu la Oryx. Kulikuwa kuna punguzo lolote la kuhakikisha kwamba tunaenda nao sasa kwamba na wenyewe wanatoka kwenye matumizi ya nishati chafu na kwenda kwenye matumizi ya nishati safi?
Kama ilivyo kwamba kwa Watanzania wengi kuanza kutumia gesi na kuwa ni ngumu kwa mara ya kwanza, sisi ili kuhakikisha kwamba sasa watu wanaweza kupata gesi, mtungi mdogo kama huu wa kilo 6 unapata kwa shilingi 40,000 ukiwa na vifaa vyake. Ukifika nyumbani wewe unawasha na kuweza kupika. Tuna mtungi wa kilo 15 ukiwa na jiko lake la kioo unapatikana kwa shilingi 140,000 fedha za Kitanzania. Pia mtungi huo wa kilo 15 ukiwa na jiko la bati nao unapatikana kwa 135,000. Kwa hiyo ukiangalia hizo bei ni bei ambazo kwa Mtanzania ambaye ni wa kawaida kabisa anaweza kuzimudu. Na hii tunafanya kuhakikisha kwamba sisi hatupati faida. Tunachokitaka ni kwamba huyu Mtanzania kwanza aweze kuanza kutumia nishati safi ya kupikia ambayo ni gesi ambayo tunawaletea.
Na ofa hii inakwenda mpaka lini?
Ofa hii itakwenda kwa mtungi wa kilo 6, hii ofa ipo tu, ni muda wote. Ukitaka mtungi wa kilo 6 kwa shilingi 40,000, ukifika kwenye maduka yetu, lipo duka letu yapo mjini, yako sehemu nyingi hapa Dodoma mjini, Kikuyu, Dodoma nni, sehemu nyingi hapo. Ukifika kwenye ile maduka yetu unapata kwa shilingi 40,000 tu, pesa hiyo hiyo. Na mitungi hii mingine ukifika kwenye maduka utakuta bei hazibadiliki sana, unakuta ni 150,000 ambayo bado hakuna ambacho kinachobadilika. Na hiyo bado tunaendelea, ni promotion tunayoendelea nayo. Lakini kuwepo hapa tutakuwepo mpaka Jumamosi ambapo tarehe 10. Baada ya hapo tutaendelea kupatikana mtaani. Kama mnavyojua Oryx Gas tupo kila sehemu, tuna maduka yetu, tuna mawakala wetu. Kwa hiyo ukifika tu huduma zetu zinaendelea kupatikana kokote unakohitaji huduma utapata.
Fursa zipi zinapatikana kutoka kwenu Oryx hasa kwa mawakala wa gesi?
Mawakala wale wanaotamani kuwa mawakala wetu, tunazo fursa aina mbili. Inawezekana wewe unataka uwe unahudumia eneo fulani kama wakala wetu, ukiwa na duka liko pale, sisi tunachokifanya tunakublandia, tunakutengenezea vizuri ile duka, halafu na unaanza kuuza, lakini masharti yetu ni lazima uuze Oryx tu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo sisi tunachokufanyia, tunazungumza hilo eneo unalihudumia, unakuwa tunakuletea mzigo, alafu unahudumia wananchi wa pale, unafanya home delivery. Home delivery ni kuwapelekea watu majumbani. Tunasisitiza ili kwamba sasa mtu akiwa yuko nyumbani asante kubeba mtungi, anapiga simu tu, akishapigiwa simu analetewa paka nyumbani aliko, ili kuondoa zile harakati za kwenda hivi. Na muda mwingine mtungi unaweza ukaisha hujajiandaa, lakini ukipiga simu tu unaletewa muda huo huo. Pia kuna yule ambaye ana duka lake, labda anataka kufanya biashara, bado tunampa nafasi. Wapo vijana wetu, tunaye wakala wetu mkuu ambaye anapambana kila siku kuhakikisha kwamba biashara hii inakwenda vizuri kwenye mkoa wetu wa Dodoma.
Na zungumza na Watanzania, mmesema mpo mpaka tarehe 10. Zungumza na Watanzania ambao wanaendelea kutembelea maonyesho ya Nane Nane kuweza kutembelea banda lenu la Oryx.
Kwa wale ambao, kwa mtu ambaye atafika, atapata nafasi ya kufika kwenye maonyesho haya Nane Nane, tupo, tutakuwepo mpaka Jumamosi, na huduma ambazo zinapatikana tutaendelea kutoa, na tukitoka hapa tutakuwepo kwenye maduka yetu na huduma zitaendelea kutoka. Kwa hiyo wewe Mtanzania ni kuombe tu tumuunge mama kwa kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi ya kupikia ili tuepuke Tuweze kutunza mazingira yetu kwa kutunza miti na tuache kukata miti kwa kutumia nishati safi ya kupikia ambayo ni gesi.
Shukrani sana.